Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na masuala ya CBC ama elimu kwa jumla, tuangazie masuala ya siasa. Pande zote mbili za mazungumzo ya maridhiano, ule wa Azimio na Kenya Kwanza, zimewasilisha majina ya watakao kuwa kwenye kamati ya kiufundi na sheria ili kuainisha masuala ya kujadiliwa. Kamati hiyo ya kiufundi inatarajiwa kufanya mkutano wao wa kwanza Jumamosi kabla ya kamati ya maridhiano kuanza rasmi mkutano wao Jumatatu, kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Watakao kuwa kwenye kamati ya kiufundi ya maridhiano itakayojadili sheria na vilevile maswala ya kujadiliwa ni pamoja na wakili Muthomi Thiankolu, Linda Musumba, Nick Biketi na anayesimamia chuo cha sheria kwenye chuo kikuu cha African Nazarene Duncan Ojwang, ambao ni wa muungano wa Kenya Kwanza. Kwenye muungano wa Azimio, katibu wa Jubilee Jeremiah Kioni ataongoza kikosi hicho kitakachohusisha Adam Solo, Zainab Abubakar na Isabel Githinji. Kulingana na wenyekiti kwenye kamati hii, wasema kikosi hiki kitaainisha maswala ya kujadili ili kutoa mwelekeo mwafaka kuhakikisha kuwa hakuna mkwamo kama ulioshuhudiwa. Kimani Ichung'wah asema nikinukuu, kikosi hiki kitahusika sana na kutoa msaada kwa upande wetu kwenye mikutano yetu ya mazungumzo. Utaalamu wao utasaidia kuandaa yatakayoangaziwa, mwisho wa nukuu. Kwa upande wa Azimio, Kalonzo Musyoka asema nikinukuu, wanne hawa kwenye kikosi chetu cha Azimio watasaidia kwa kuleta utaalamu, mwelekeo na kuharakisha maswala ili kutambua na kuhakikisha umuhimu wa majadiliano yetu, mwisho wa nukuu. Kamati mpya hiyo ya watu 10 kutoka upande wa Kenya Kwanza na ule wa upinzani wa Azimio ilikuwa na mkutano wa kwanza wa pamoja katika ukumbi wa Bomas Jumatano kujadili maswala 10 yaliyoibuliwa na makundi hayo mawili kwa mazungumzo.
We have agreed that the speakers of parliament will provide the answered reporters. We thought that is very important because subsequently we expect there will be documents generated and they will require presentation perhaps on the floor of both houses.
We have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest or any personal interest, but everything that we shall engage on will be for the benefit of the country and the people of this great country.
Kamati hii ya ufundi itafanya mkutano wao faraghani Jumamosi na kuwasilisha makubaliano yao kwa kamati Jumatatu. Daniel Kariuki, KTN News.